Mungu na kumpenda na kumtegemea kuliko vitu vyote. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatakuwa anakuhesabia mtu alitajaye jina lake bure. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusitaje jina lake kuitukana, wala kujiapia, wala kufanya uganga, wala kusema uongo, wala kudanganya, ila tumtaje katika shida zozote tukiomba, tukimsifu na kumshukuru. Amri ya tatu, kumbuke siku ya Bwana na uitakase. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Usidharau neno lake wala mahubiri ya watumishi wake, ila tumtakase na kujifunza kwa furaha. Amri ya nne, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi peana Bwana Mungu wako. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusiwadhulumu wazazi wetu na mabwana wetu, ila tuwaheshimu, tuwatumikie, tuwatii na tuwapende kwa moyo. Amri ya tano, usiue. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Usimdhulumu wala kumzaa mwenzetu mwili wake, ila tumsaidie kumsaidia katika shida zote za mwilini mwake. Amri ya sita, usizini. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusiwe wazinzi, ila tuyatakase mawazo yetu, hata maneno na matendo, na kila mtu na mke wapendane na kuheshimiana. Amri ya saba, usiibe. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusitoe fedha au mali ya mwenzetu, wala tusimpunje, ila tumsaidia kuziokoa mali zake na kuzilinda. Amri ya nane, usimshuhudie mwenzio uongo. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusimdanganye mwenzetu wala kumchongea, tusimsengenye wala kumsingizia, ila tumkanie kweli, tumsemee mema.